Naam, kwa majina naitwa Daniel Richard Ojoro. Mimi ni mzaliwa wa kata ya Mirwa, wilaya ya Butiama, kijiji cha Magunga, kitongoji cha Wakiriba. Kwa hadi sasa mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Mara. Kwa hiyo kipindi mchakato wa kuanza kuchukua fomu na urejeshaji fomu unaanza kufunguliwa, kuchukua fomu na kurejesha fomu ngazi ya wilaya kwenye jumuiya unapoanza kufunguliwa, kukaanza kuibuka maneno. Maneno haya yakawa yanatamkwa na baadhi ya viongozi wa wilaya na baadhi ya watu wanajihusisha na siasa za CCM ambao ni viongozi wa kata wa maeneo yao na wengine ni viongozi wa wilaya wa miaka iliyopita. Na hasa ukitazama watu hao wengi ni watu ambao wanamzunguka mheshimiwa mbunge. Wakawa wanazunguka na maneno kwamba Dani Ojoro sio Mtanzania. Kwa yale maneno mwanzo nilikuwa nikiambiwa kwamba bwana, mbona hawa watu wanakosema wewe sio Mtanzania, nikawa nayapuuza na hisi pengine ni maneno tu ya watu wanataka kutuchonganisha. Lakini baadaye siku moja, sababu nilisikia siku moja mwenyekiti wa vijana alienda sehemu kumtafuta mgombea, akawa anamshawishi kijana mmoja agombee nafasi ya kiti cha vijana, na yule kijana akamjibu kwamba Dani Ojoro anayo nguvu nzuri na ana uwezo mzuri, na hii nafasi imesikia anaitaka, tumsupport achukue, ana uwezo wa kufufua jumuiya ambayo ndani ya wilaya ya Butiama imekufa. Mwenyekiti wetu ambaye anamaliza muda wake wa vijana akamjibu yule kijana kwamba Dani Ojoro hatuwezi kumwamini, kwamba wao kama chama wamekaa wamejiridhisha, wameona mimi nilikuwa ni mwanachadema sifai, hawawezi kuniamini tena kwa sababu mimi nilikuwa mwanachadema. Yule bwana akamuoji mwenyekiti kwamba bwana, kama alikuwa mwanachadema mbona ameinadi CCM, ametusaidia sana kwenye uchaguzi uliopita, na mbona kuna viongozi tu wengi walikuwa Chadema leo hii wako CCM na wanaaminiwa. Baadaye akageuza kauli akasema kwanza Dani Ojoro sio Mtanzania. Na yule bwana akamuuliza bwana mwenyekiti wangu wa vijana kwamba je, una ugomvi na Dani Ojoro? Akujibu hilo swali akaondoka. Na nilipopewa hizi taarifa nikahisi pengine pia sio za kweli, kwa sikuwa na haja ya kuuliza wala kufuatilia sana. Lakini nasikitika, siku moja tuliitwa wilayani kwenda kuchangia chama. Katibu wa wilaya alitumia message, twende wilayani, wagombea wote wa wilaya, twende tukachangie chama fedha ili kuwezesha shughuli ya uchaguzi ngazi za kata. Wakati huo uchaguzi wa kata ulikuwa hujafanyika bado. Tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa kata, kwa kuwa wanahitaji bajeti kwa ajili ya kuendesha uchaguzi wa kata. Na mimi pia nilienda wilayani ambako nilichanga fedha taslimu. Kidogo nilichonacho kama kijana ambao unajipambania, natokea familia maskini, nilitoa fedha nikachangia wilaya ili uchaguzi wa kata usije ukafadhiliwa na watu binafsi, tukapata viongozi ambao hawana uzalendo kwa chama. Na baada ya ile zoezi la kuchangia chama, tukiwa tumekaa sehemu tunapata chakula pale pale Butiama, nimekutana na baadhi ya jamaa zangu. Bwana mmoja akamuona mwenyekiti anamaliza muda wake wa vijana. Huyu mwenyekiti alikuja kumsalimia yule bwana, akamwambia bwana, tupo na Dani Ojoro hapa, mwenyekiti wa vijana ambaye anafuata. Deus akajibu kwamba huyo kwanza tumtaki, sio Mtanzania, ni Mkenya. Hiyo kauli nikaisikia kutoka kwa Deus. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe hii kauli ni ya ukweli, kwa sababu nimekuwa nikisikia ninaidharau, leo hii ameitamka mbele yangu, ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya ambaye anamaliza muda wake, ambaye pia ni sehemu ya wafuasi wa mbunge aliyopo Butiama sasa.
Deus ambaye ni mwenyekiti.
Kwa hiyo nikabaki na mshangao mkubwa sana. Sikumjibu Deus kwa sababu nimefunzwa vyema kwetu. Sikuona haja ya kumjibu au kujibizana naye. Kwa hiyo nilikaa kimya, akazungumza kama kwa jaziba fulani hivi, mimi pia nikawa nimecheka kama na kama nimechukulia kama ni utani, lakini nilibaki na maswali. Laiti kama nilikuwa ni mara ya kwanza nasikia kauli hiyo, ningehisi ni utani, lakini nilikuwa nishaisikia kwamba anatembea nayo, lakini inakuwaje leo hii tena ameirudia mbele yangu? Maana yake ni kauli ambayo ni kweli ni kisu amekiandaa na wanakinoa taratibu kuja kunikatia. Jambo moja lilinishangaza kwanza kwenye ukumbi wa usaili wa mwisho ambako mheshimiwa namba 3 alikuwa anaendesha mchakato. Mheshimiwa namba 3 nilikuwa nishamfikishia taarifa kuhusiana na namna ambavyo ninachafuliwa kwamba mimi sio Mtanzania.
Na ni kama alikuwa anapokea ujumbe wangu na ni kama vile alikuwa hautilii umaanani hivi. Lakini katika ukumbi nilijiuliza maswali. Walipofika awamu ya kina mama, kuna mama mmoja ambaye na watu walitumia muda mwingi sana kuzungumza naye. Na yule mama ni mgombea wa kina mama kiti. Na amekuwa akizunguka na mke wa mbunge kutafuta kura za kina mama kabla hata majina hayajarudishwa. Na Mheshimiwa Matoe alitumia muda mwingi sana kumsifia yule mama. Yule mama mimi simfahamu nani wilaya ya Butiama, ndio mara ya kwanza mimi kumuona hata kwenye siasa. Lakini hiyo sio hoja sana ya msingi. Watu wote waliojiwa kwamba walifanya nini, walifanyia nini chama, washia kufanyia nini chama, kina mama waliojiwa, wazazi waliojiwa. Lakini ilipofika zamu ya vijana, Mheshimiwa mwenyekiti namba 3 anapindisha, anasema najua vijana wote hamjajenga chama, nyie mnaweza mkaondoka. Nikamwambia Mheshimiwa namba 3, mimi nimejenga chama na wewe unafahamu. Inakuwaje leo hii kutuambie wote hatujajenga chama wakati mimi nimefanya mikutano mingi sana? Musoma mjini nimefanya mikutano zaidi ya 10. Butiama nimefanya mikutano zaidi ya 20 kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi mwaka 2020. Unatuambiaje vijana wote hatuna rekodi, kwa hiyo tuko sawa? Akasema basi sawa. Akatuacha tuondoke. Baadaye mambo uvumi ukaanza kupita kwamba majina yaliyorudishwa, majina yatakayorudishwa ni majina matatu. Jina la Dani Ojoro halitarudi, yani maana jina langu mimi haliwezi kurudishwa, kama ambavyo toka awali watu wa mbunge walikuwa wakidai kwamba jina langu halitarudi kwa sababu mimi sio Mtanzania, mimi ni mwana Chadema. Sasa sikujua kwamba iko serious kiasi hicho. Baadaye siku ya usaili ambapo kwa sasa uchujaji wa majina unafanyika mkoani, majina yanakatwa mkoani, siku halisi yenyewe. Hiyo siku kwanza nikapigiwa simu na huyu mgombea Bwana Matayo kutoka kata ya Buruma ambaye ananadiwa, alikuwa kinadiwa na kina Deusi, huyo mwenyekiti wa vijana alimaliza muda wake, na baadhi ya watu ambao wanamzunguka mbunge walikuwa wanamnadi. Akanipigia simu akiniambia, bwana Dani Ojoro, najua tuungane, sisi tunatokea tarafa moja ya Makongoro, kwa hiyo ikitokea we jina lako likarudi, akidai kwamba jina langu mimi likirudi basi yeye ataniunga mkono niwe mwenyekiti. Mimi nikabaki na swali kwa sababu Waswahili wanasema when a deal is too good think twice. Nikajiuliza huyu ambaye ananadiwa na timu ya kina mbunge leo hii anawezaje kuingia kwenye dili kama hili kwamba mimi jina langu likirudi ananisupport? Nikamuuliza swali, vipi ikitokea majina yetu mawili yakarudi, lako likarudi na langu likarudi? Akanijibu kwamba ikitokea majina yetu yakarudi, mimi na la kwake, la kwangu na la kwake, basi anatoa jina mimi nipite, kwa sharti la kwamba nimteue kuwa katibu wa masa wa wilaya. Ile kauli mimi kwangu binafsi, ama psychologist, mimi ni msaikolojia, nikaelewa kwamba hapa ni kama anarushiwa mfupa ili watu kipindi ng'anana watu wale nyama. Nikamwambia mimi bwana, ndugu yangu, mimi ni mwaminifu kwa maneno yangu. Kwa namna unavyoniongelesha inaonekana tayari wewe unaweka jina lako kurudi, ila la kwangu halitarudi. Na unachotafuta unatafuta mimi nikubali kupokea ukatibu wa masa wewe ukiwa mwenyekiti, kwa maana ya kwamba nikubaliane na uchaguzi wako wewe kama mwenyekiti. Nikamuuliza nikamwambia, bwana, mimi binafsi ikitokea ukashinda katika mazingira ambayo ni halali, ambayo yataniridhisha kwamba utakuwa na uwezo wa kuwaunganisha vijana wa Butiama waliogawanyika katika matabaka ya ukanda na ukabila, mimi nitakusapoti pasipo masharti yoyote. Kwa hiyo baada ya kumwambia maneno hayo nikamwambia kwamba lakini kama ikitokea kwamba majina yaliyorudishwa ni majina ambayo yanakutengenezea mazingira ya wewe kushinda kwenye sura yenye kufanana na ushindi wa kupita bila kupingwa, sitakubaliana na impunity. Kwa hiyo hiyo ndio ahadi yangu. Na ikitokea majina yetu yote mawili yakarudi, wewe omba kura mpaka hatua ya mwisho. Ukinishinda nitakushika mkono na nitakusapoti.
Kwa hiyo baadaye yule bwana akakata simu pasipokuaga. Na ni kweli baadaye maneno yakavuma zaidi kwamba Dani Ojoro akatwa jina, na mambo yalikuwa yanatokea mle mle ofisini, kwa sababu baada ya majina kutoka mkoani, japokuwa utaratibu ni kwamba majina yatasomwa ukumbini, lakini watu walikuwa washajua kwamba mtu fulani lazima arudi, mtu fulani hawezi rudi, mtu fulani lazima iwe hivi. Ilikuwa ishafahamika, ilikuwa predetermined kabla hata ya program yenyewe. Yaani kila mtu anayerudi alikuwa ashafahamika. Hata yule mama anatembea na alikuwa ambaye anaombewa kura na mke wa mbunge, jina lake limerudi. Kwa hiyo walikuwa, yani tuseme walikuwa wanafahamu kila kitu nini ambacho kinaenda kufanyika. Na hata huyu bwana ambaye anamuombea kura, huyu bwana Matayo, jina lake limerudi. Sasa majina yaliyorudi sasa ni cha ajabu sasa kidogo. Majina yaliyorudi ni jina la Matayo. Yeye huyu bwana Matayo ni mchungaji wa kanisa la Warokole. Kama ashaye kushika maiki, ashashika maiki akasema Bwana Yesu asifiwe. Hajashika maiki akasema hata CCM oye kwenye maisha yake. Hajawahi omba kura mahala kokote kule wala kufanya ushawishi wowote ule. Hana track record ya kisiasa. Huyu ndiye anainadiwa kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Jina la pili lilorudi ni Sambodi Mapinduzi. Huyu kijana tumekuwa naye kwenye siasa za mwaka 2020, ni Green Guard. Maisha yake yamekuwa ni yale ya kwamba kumfungulia mbunge mlango, kusimama nyuma ya kiti chake, kufanya nini. Hayo kwa ndo maisha yake hayo. Na anaishi kwa katibu wa wilaya. Huyu kijana anaitwa Sam Mapinduzi, anatokea kata ya Kukirango. Na huyu kijana kwenye mwaka 2020 walimtambulisha kama mwenyekiti wa Green Guard wilaya, japo Green Guard wilaya ya Butiama haipo. Hata UVCCM yenyewe ipo kwenye kiti cha machera, ipo kwenye wheelchair. Kwa hiyo huyu kijana pia jina lake limerudi. Jina la tatu lilirudishwa ni jina la Sambodi Anto Baraka kutoka kata ya Buswahili. Huyu kijana inadaiwa mara si anaishi Dodoma, wengine wanasema sijui anaishi Tabora, hafahamiki anaishi wapi. Hata fomu alijaziwa, aliyemjazia fomu na kupeleka ofisini sijui ni nani, amekuja tu wakati wa uchaguzi. Na hata niseme kwamba wajumbe wengi wamemuona kwa mara ya kwanza siku ya uchaguzi. Jina lake limerudi. Jina la kijana wa diwani wa Buswahili halijarudi, ambaye anaishi Buswahili. Jina langu mimi ambaye nimeshiriki siasa za Butiama, ninazifahamu siasa za Butiama vizuri. Nimeshiriki ujenzi wa chama, nimekuwa sehemu ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020.
Nilikuwa Chadema, nilikuwa kiongozi wa vijana wilaya hii. Si mnajua? Mimi ndio nimeianzisha Chadema kwenye wilaya hii, nikaitambulisha ndani ya kijiji hiki. Si mnatambua? Mimi ndio nikawatoa watu kwenye shughuli zao tofauti tofauti, bodaboda, ukulima, nikawafanya kwa wanasiasa, nikawatambulisha, nikawaombea kura, wakawa wenye viti wa vijiji, wa vitongoji na wenye viti na wajumbe wa serikali za vijiji kwa Chadema. Si mnatambua? Lakini leo hii niko CCM. Sina cheo, sio mgombea, ila nafsi yangu imetulia kwa sababu nipo sehemu salama.
Iliyoandikwa na vyombo vya usalama iliambatanishwa kwenye fomu zangu inayodai kwamba mimi sio Mtanzania, na ndio sababu ya kukatwa jina. Sasa mimi nikamuoji mwenyekiti wangu wa chama wilaya kwamba ni kwa nini amkuniita mniombe vielelezo vya uraia wangu, kwa sababu baba yangu yuko mzima, ana miaka 85, hajawahi omba cheti cha, hajawahi pata kashfa ya uraia. Ni mzaliwa wa Nyiboko Serengeti hapo, yuko Buhemba hapo Magunga. Nimemzika bibi yangu mzaa baba akiwa na umri zaidi ya miaka 100, tumemzika kijijini kwetu Magunga hapo. Kwetu mimi ni mtoto wa mwisho, mtoto wa 10. Kuanzia kaka yangu wa kwanza mpaka wa 9 hakuna ambaye ashaitwa uhamiaji kwa kashfa ya uraia. Nimekuwa kiongozi wa chipukizi, nimekuwa mwenyekiti wa Chadema wa vijana wilaya, nimekuwa katibu wa rasilimali na mafunzo Chadema mkoa, nimekuwa mgombea udiwani wa Chadema kata ya Mirwa kwenye uchaguzi ambao watu wengi wanaamini kwamba nilishinda mwaka 2015.
Na nikashindwa kwa tofauti ya kura 26 tu. Nimekuwa kampena wao, nimepewa barua rasmi na chama kwa kampenia madiwani walikuwa na hali ngumu, nimewanadi wabunge pamoja na mbunge mwenyewe wa Butiama. Kote huko nilikuwa Mtanzania. Tumeshiriki uchaguzi wa kata vyema na nimeshinda nafasi ya mkutano mkuu mkoa. Kote huko nilikuwa Mtanzania. Imekuwaje uraia wangu umekuwa na mashaka baada ya kutaka mwenyekiti wa vijana wilaya? Mwenyekiti alishindwa kunijibu, akadai kwamba wilayani pale kuna mambo mengi, kuna makundi mengi ya ovyo, na akaniambia we tulia, si uchaguzi ukiisha tutaweka mambo yako sawa, tutakusafisha, haya mambo yamefika taifani, unajua inabidi ukae tu utulie, tofauti na hivyo unaweza ukakamatwa. Sasa mimi nikamwambia mwenyekiti, nimwambia mwenyekiti jana usiku kwamba siogopi mtu yoyote kunikamata na sihitaji mtu yoyote nisafishe, kwa sababu mimi ni Mtanzania. Baba yangu amezaliwa kijiji cha Nyiboko mwaka 38, 1938. Ana zaidi ya miaka 85 pale alipo. Ana hadi risiti za kodi ya mkoloni ametunza ndani, ana kadi ya tano ametunza ndani. Leo hii mimi uniambie kwamba utakuja kunisafisha kwa sababu nimeandikiwa barua ambayo sifahamu hata mwandishi ni nani. Kwa hiyo nikabaki na mshangao mkubwa sana. Lakini kaoji track record yote nilionayo hii, hawa watu ambao sasa, je, huyu kijana wa Buswahili unamfahamu? Kwa sababu hata vijana hawamjui, wanaoji ni nani? Napigiwa simu na vijana, tunamuunga mkono nani? Kati ya hao watatu mimi wote siwajui, sikuwaona hata kwenye uchaguzi wa 2020. Siwafahamu hawa watu. Anadai huyo Buswahili hata mwenyewe hajawahi kumuona. Kama hujawahi kumuona, mmempitishaje kwenye vikao? Yeye anadai kwamba mwenyekiti kwamba kuna mambo mengi ya ovyo, yeye mwenyewe hataelewi anatoka wapi, lakini makundi ni mabaya, yana ukanda na ukabila, na ndio sura ya siasa zetu za Butiama. Na ndio sababu hata mwaka 2020 ukirudi kwenye rekodi, Mheshimiwa wa Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli, tukiwa tunampokea Kiabakari pale, alituonya Butiama, akasema Butiama mmezidisha ukabila, shida ya Butiama ni ukabila. Leo hii ni siku ya uchaguzi. Mimi nilisema nitaenda kwenye eneo la uchaguzi kwa sababu sina barua wala taarifa yoyote rasmi inayonitaarifu kwamba mimi sio mteuliwa. Mambo yanayovuma kwamba majina yamerudishwa matatu ni mambo tu, ni uvumi tu ambao binafsi sina uthibitisho nao. Kwa hiyo nikafika kwenye eneo la uchaguzi na vijana wengi walifika pale. Tulipofika pale, vijana wengi wakawa wanamwambia katibu wa chama na katibu wa vijana kwamba kama ni kweli majina hayo yanayovuma ndiyo hayo, hatutashiriki uchaguzi. Lakini cha ajabu, kipindi watu wanaingia ukumbini, mimi nikazuiliwa kuingia ukumbini kwamba mimi sio mgombea. Vijana wakaingia ukumbini ili wasomewe majina. Kipindi nazuiwa kuingia ukumbini, vijana wakashaingia ukumbini. Nikaona nisiweke jam pale kwa sababu tayari nilikuwa nishapewa vitisho vya maneno kwamba nitakamatwa, na nikadai mimi niko tayari kukamatwa, lakini nikaona nisije nikakamatwa nikaonekana mimi nimeenda kufanya vurugu kwenye uchaguzi. Na mpaka dakika hii vijana wengi nimetumiwa jumbe nyingi sana za vijana mpaka muda huu tunaozungumza walioko ukumbini. Taarifa zilizopo ni kwamba vijana wamezuiliwa kutokurekodi chochote wala mtu haruhusiwi kushika hata simu yake ndani ya ukumbi. Wamezuiliwa kuwauliza wagombea maswali. Wameambiwa kwamba hata usipopiga kura, kura zikipigwa hata mbili, basi huyu atakayeshinda ndio huyo huyo. Kwa sababu vijana nasikia wameibua hoja huko ukumbini kwamba wao hawaamini wagombea wote watatu, wanaomba chama kirudishe mchakato, ama ikiwezekana waruhusu watu wachukue fomu upya kama waliochukua fomu wote hawafai, kwa sababu waliorudishwa hawana imani nao. Kwa hiyo wanaambiwa ni lazima wapige kura. Hadi dakika hii tunapozungumza hapa, nadhani umeshuhudia, nimepokea baadhi ya simu hapa. Vijana wanauliza, nimepokea hata message, vijana wanauliza kwamba huu mchakato ukiisha tunaelekea wapi? Sasa binafsi niseme kwamba nitumie fursa hii pia kuwataka vijana wa Butiama kuwa watulivu. Chama cha Mapinduzi ni mali yetu.
Na hakuna mtu yoyote yule mwenye hati miliki ya Chama cha Mapinduzi. Wazazi wetu, kama sio wazazi wetu waliotuzaa, ni mababu zetu wameshiriki kwa damu na jasho kwenye ujenzi wa chama hiki. Hakuna mtu mwenye haki zaidi yetu sisi ndani ya chama hiki kutuzidi sisi. Hakuna superior wala inferior ndani ya chama hiki, Chama cha Mapinduzi. Wote tunalipa ada sawa na tuna haki sawa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwatake vijana wakae watulie. Hatutahama wala hakuna ambako tunakoelekea. Tutabaki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe kwamba wapate kujua kwamba uhai wa Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya uwepo wa mbunge wa Butiama. Sio lazima awe mbunge na wala sio lazima mwenyekiti wa wilaya hawe mwenyekiti, lakini CCM ni lazima iendelee kuwepo. Mfumo wa kuapply nepotism ndani ya chama ni swala ambalo ni lazima tulikemee na tulikatae. Mfumo wa watu kupanga safu kwa ajili ya kura za maoni pasipo kujali usalama na ukuaji, mustakabali wa ukuaji wa chama, ni lazima tuukemee tukiwa ndani ya chama.
Anaitwa Mathayo A. Kitenyi. Kwa nafasi hii alipata kura 124.
Kwa jina naitwa Mathayo Abdul Kitenyi. Naitwa Mathayo Abdul Kitenyi. Natokea kata ya Huruma katika wilaya hii ya Butiama. Nawashukuru wajumbe, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna pekee alivyoweza kunipigania kuipata nafasi hii. Najua sio kwa mipango yangu tu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Mimi ninachowaahidi vijana wenzangu wa wilaya hii ya Butiama ni kwamba nawaahidi kuwa na utumishi uliotukuka. Nitawatumikieni kama jinsi mlivyoweza kuniamini, nami niko tayari kuwatumikieni, nami niko tayari kutumwa kadri mtakavyonituma. Tutashirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zote za wilaya hii ya Butiama zinazohusu vijana katika nyanja ya kielimu, kisiasa na kiuchumi pia, kwa kufanya mambo ambayo yanaweza kutusaidia kubuni miradi mbalimbali ya vijana ili tuweze kujitegemea kiuchumi, lakini pia kuweka umoja kwa vijana, kuwa na ushirika, kuwa na utamaduni wa kuwa na umoja katika jumuiya yetu ya vijana.
Wa vijana kwenye matatizo tuliokuwa nayo, kwamba tukilia tuna tatizo hili anaweza kutusaidia. Tumekuwa kimbilio sahihi la vijana.
Siku ya leo, na pia ninashukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi ambazo nilikuwa nikigombea. Lakini nikizungumzia kwa swala la uchaguzi kwa leo, tunamshukuru Mungu kwamba uchaguzi umeenda vizuri na kama tulivyokusudia. Wasimamizi walikuwa vizuri, wajumbe wametulia kwa utulivu mkubwa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amewapa roho ya huruma na hekima wale wasimamizi wote na meza kuu, wamesimamia uchaguzi vizuri wa jumuiya ya UVCCM wilaya ya Butiama. Kwa hilo kwa kweli tunashukuru, uchaguzi umeenda vizuri bila.